Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Wengi wanajiuliza huyu ndiye Mayele ambaye alikuwa anatajwa au huyu ndiye mrithi wa Fiston Kalala Mayele? Lakini mi nadhani hata Mayele mwenyewe anaweza akajiuliza huyu ndio Mayele au huyu ni zaidi ya Mayele, kwa sababu kwenye mechi 11 ambazo amezicheza zimeonyesha kwamba utofauti mkubwa wa yeye na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu Mayele kwenye utawala wake pale Jangwani hakuwahi kufunga goli ambazo anazifunga Depu katika muda ambao ameingia dirisha dogo la usajili, lakini Mayele aliingia dirisha kubwa la usajili. Lakini balaa ambao analifanya Depu edhif kwamba alikuwepo msimu unaanza mpaka hivi sasa, jambo ambalo linaonesha ni kwa namna gani Depu ni super strong striker, top, top striker. Sasa moja kwa moja Fiston Kalala Mayele alishawahi kusema kwamba hawezi kusema kwamba yeye ni striker bora zaidi kuliko striker mwingine, au hawezi kusema kwamba yeye ni striker ambaye hawatakuja kutokea. Rahasha, ni kwamba anachokimaanisha ni hivi: Young Africans wanaweza kumpata striker mwingine ambaye ni bora zaidi, kwa sababu soko la Afrika lina wachezaji wengi wenye vipaji, ila hawajitangazi au hawana watu wa kuwatangaza. Dua yake kubwa ni kwamba Young Africans ije ipate striker ambaye atakuja kuinua kutoka mahali ilipo mpaka sehemu pa juu zaidi. Hiki ni kitu ambacho alikuwa anakizungumzia Fiston Kalala Mayele. Sasa mwisho wa siku ni kama vile kinakuja kujionesha. Young Africans wametengeneza mifumo yao na njia zao zinataka kujionyesha sahihi kabisa kwamba Fiston Kalala Mayele tayari amepata mbadala wake. Young Africans wamepambana sana tangu aondoke Mayele, walimleta Hafiz Konkoni lakini hakuweza kufit, wakamtafuta Andy Boba Boyeli lakini hakufit, wakamchukua Prince Mpumelelo Dube lakini naye bado hakuweza kufit. Raundi hii ni Delson Aurelio Laurindo Melia Depu, naye pia naona kama anakuja hivi sasa. Ndo jambo ambalo watu pengine wamekuwa wakilizungumzia, linaweza likawa lina tafsiri halisi juu ya mahitaji ya wananchi kwamba huyu ndiye ambaye walimtaja kwamba atakuja kuisaidia Young Africans badala ya Fiston Kalala Mayele. Yes, tuseme hivyo au tukatae, lakini kwangu mimi naweza nikasema kwamba Delson Aurelio Laurindo Depu kutokana na misingi na njia alizozitengeneza, hii inaonekana kabisa ni kwamba Depu ni mchezaji mmoja hatari zaidi kuliko hata Mayele, kwa sababu Mayele anajiunga Young Africans dirisha kubwa, mpaka hivi sasa alikuwa hajafikisha goli ambazo alifikisha, lakini Depu mpaka hivi sasa anaingia kwenye vinara wa upachikaji wa mabao NBC Premier League. Hii inagonga hodi na taswira kwamba wamepata dude kubwa sana katika njia zao.